Ona tatizo bado wako makanisani, si watakuja. Labda siku nyingine iwepo siku ambayo sio ya Jumapili, ili watu wawe huru kuanzia asubuhi kuja kupiga kura.
Jina naitwa Jelas Nkoloka Nyanzira. Mimi binafsi hata mimi nilikuwa nisije hata kupiga kura. Kilichonifanya kwamba nisije kupiga kura ilikuwa kwamba haki iliyokuwepo kwenye uchaguzi mkuu niliona binafsi haikuniridhisha kulingana na jinsi walivyoweza kutufanyia, mambo yao hayakuwa mazuri, na nikafanya uamuzi kwamba kwenye huu uchaguzi ambao imeonekana kwamba uchaguzi upo, nikaonekana kwamba nisifanyaje nisije kuchagua, lakini nimekaa nikafikiria, nikaona kwamba nisipoweza kuchagua sitoweza kuonekana kwamba nimetenda haki, ambavyo nikaona kwamba nije nikafanya nani nikachague kiongozi ambaye nimeweza kumchagua. Nimeona kwamba yule kiongozi baada ya kusikia sera zake zilinivutia, ikaonekana kwamba nije nikachague kwamba ataweza kunitetea atakapokuwa ameweka katika ridhaa, endapo kama atakuwa ameshinda.
Naitwa William Toi Muhiba, mwenyeji wa Mulera. Kwa maoni yangu ni kwamba kwanza leo ni siku ya Jumapili. Nategemea kwamba watu watakuja, na mimi nimetoka kusali sasa hivi. Watakuja na imani watakuja.
Uchaguzi umeonaje?
Uchaguzi hauna matatizo. Watakuja, lakini na imani tu. Move hasa ambayo nafikiri kama labda vijana wanataka kulazimisha mambo kwa nguvu. Ndio maana wamefika mara wakagoma, lakini wazee naamini watakuja tu.